Umekaa kiti yangu, wewe ndio boss. Ah, hebu angalia yule kidogo. Yule kule, unamwona yule? Yule ni rais wa Kenya. Sema rais wa Kenya.
Rais wa Kenya.
Mheshimiwa Kasongo.
Mheshimiwa Kasongo.
E, yule ndio Kasongo sasa ako live sasa Sagana. Sagana State, sema Sagana.
Sigana.
Yako Sagana. Sagana ni State House. E, State Lodge. Sema State Lodge. E, State Lodge. State Lodge.
Lodge.
Very good. Haya, wacha mimi niangalie angalie. Mimi naangalia angalia vile anaongea. Sasa usiniite mimi Kasongo sasa, ule ndio Kasongo. Lakini unamuita Rais Kasongo. Sawa? Ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndio rais wetu. Kenya, Kenya yote president. Sawa? Oh, haumuoni, unataka kuonea hapa? Aleta nikuwekea wifi, nafikiri wifi ime ya, acha nikuwekea hapa ndio umuone. Oh, unataka kumuonea hapo. Oh, unataka kuangalia kwa TV. Haya, wacha nikusetie. Wacha nikusetie.
Wakati wamejaribu kumfanya impeachment ya kwanza, mimi
Ha? Si uone Kasongo?
Mimi ndio nimezuia. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, Kwani Wakenya walinichagua mimi nifanyie kazi mtu mmoja?
Uone rafiki yako. Ona. Nimekuwekea hapa.
Kazi ya Wakenya wote. So, I mean, tafadhali. Eti unakuja hapo unasema Majita vipi? Yo,
Yaani ujue sisi uamini kama si wauni, sisi tunafunga chamati hapo na kina Fadhili Chunchu. Ah, Chunchu wewe.
Mambo yetu sisi yote itaamuliwa na wananchi.
Hamna, mpe namba bana, hana wazazi. Sio kila mnyima namba ya simu atajisikia vibaya. Unavyomwona pale hana wazazi, hana ndugu. Amebaki yeye kama yeye, kwa anatafuta mtu wa kuungana naye waishi kwa pamoja. Kwa hiyo msaidie namba. Wewe basi sikia, mpe namba mimi imebaki tu nionekane msaidie.
Toa hiyo.
Kataa mwenyewe mbele kwa mbele huko, mimi ningoja.
Toa hiyo.
Yaani ionekane tu mimi nimpe ushirikiano.
Toa hiyo.
Sasa kwa nini umekuja?